Aya, maswali yote kwanza nimeyapokea kwa mikono mikunjufu na
Mheshimiwa, kuna swali hapa.
niwashukuru sana watu wote walioweza kuuliza maswali. Lakini sambamba na hilo, maswali yote ukiyasikiliza vizuri unapata maswali makubwa mawili. Yote ukiyasikiliza unapata maswali makubwa mawili. Moja, unapata swali linalotaka sustainability ya utoaji wa haki. Je, jambo hili ni sustainable? Uendelevu wake. Na uendelevu wake ni pana, ndani yake utakuta uendelevu wake katika idara zote. Mmoja amesema hapa labda ameona wizara moja tu. Tumetoa tu taarifa kwa kifupi, lakini kwa sababu taarifa ni pana kiasi kwamba ziara ya mikoa 23 ukitaka kuichambua hapa, maana yake utajikuta hata hatuwezi kutoka. Kwa kwangu mimi ukia group unapata picha hizo mbili. Moja ni hiyo, jambo hili ni endelevu, watu wanatengenezewa mazingira gani ya kutoa na kufikisha kero zao ili waweze kupata haki yao kwa wakati. Alafu jambo la pili ni uwajibikaji tu, kwamba is it true watu wako tayari kuwajibika kwenye nafasi zao. Sasa ninaweza kuyajibu kwa ujumla, lakini nianze kwa kukumbuka nukuu ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye msiba wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, wakati anatoa salamu zake za pole kwa taifa, kwa familia na kwa chama chetu. Moja ya neno alilolisema kwenye hotuba yake ni kurejea kumbukumbu ya barua ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi, wakati anamwandikia rais kuomba kujiuzulu. Na Daktari Samia aliamua kukoti yale maneno, akasema, naomba kukoti. Mojawapo ya quotation aliyoitumia ni kwamba hayati Mzee Mwinyi alionekana kukubali ya kwamba japokuwa sikuwepo kwenye eneo, lakini jambo hili limetokea kwenye wizara yangu na mimi nilipaswa kulijua na kulifahamu barabara. Daktari Samia akaenda mbele zaidi akasema, je, watendaji mlioko huko kwenye mawizara mnazijua wizara zenu? Mnawajibika kikamilifu? Maana yake it was a question of pause, ya kwamba kila mtu atafakari tunapomwenzi na kumkumbuka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kazi alizozifanya na heshima na ungwana alioonekana kuwa nao. Je, sisi kwenye nafasi zetu na ofisi zetu tunafanya nini? Sasa kwa kurejea maswali yenu, ningeomba sauti ingepunguzwa ili kwa kurejea maswali ambayo waheshimiwa waandishi wa habari mmenihoji, nikianza na wa mwisho. Tume ya Haki Jinai haiwezi kufanya kazi na mifumo yake ikatokea majibu yake overnight. It's a process. Yaani sayansi ya maisha ya watu is not a plug and plug off. Yaani kwamba unaweka kama switch kwamba ukisha pa. Kwa sababu unaweza kupata tume ikafanya kazi. Ukishamaliza kufanya kazi itatoa ripoti. Ikishatoa ripoti, ile ripoti mnaenda kuiangalia zile sheria. Zile sheria pia zinahusu mifumo au structure za kiutendaji. Na ndio maana ndani yake mnaona kuna polisi walikuwepo katika upande wa ripoti na timu ya haki jinai. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa vyombo vingine mbalimbali. Vyombo vyote vile vinavyohusika na utoaji wa haki viliundiwa tume yake. Transformation is not overnight, it is a process. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti inapokuja lazima sasa tuangalie, je, tunataka kuleta mapendekezo ya mfumo gani?
Afu yale mapendekezo yanaangaliwa, je, yatakuwa na sheria za namna gani? Afu zile sheria zinakuja kuangaliwa kanuni zinazotengeneza mpaka na a picture ya namna ya cooperate. Niwaombe tu wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na ningewasihi zaidi muangalie 4R zina reflect tabia ya rais tuliye naye. Hakuna asiyejua rais wetu ni mvumilivu wa kiwango kikubwa, na nyinyi wote mnaoangalia hata hotuba zake utaona utulivu wake wa hali ya juu. Maana yake huwa hayaendei mambo kwa pressure. Wako watu wengi huko duniani wamefanya mabadiliko ya mifumo, wamefanya mabadiliko ya sheria, wamefanya mabadiliko ya miundo, lakini mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja wanataka tena kubadilisha, baada ya miaka miwili wanataka kubadilisha. Maana anajipa muda na timu inajipa muda kufanya kazi nzuri. La pili, sisi tuna maelekezo aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama juu ya sekta ya umeme. Sasa kujua sehemu fulani kasema kauli hii, mwingine kasema kauli nyingine, la hasha. Wewe mwenyewe shahidi. Waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu katupa taarifa ya kinu chetu namba 9 kama sijasahau, kimeshaanza kuingiza umeme kwenye grid ya taifa. Na leo hii asubuhi kabla sijaja hapa nimeongea na naibu waziri mkuu wa nishati, upungufu unazidi kushuka kutoka kwenye megawatts nyingi tulizokuwa nazo. Leo tuna upungufu wa megawatts karibia 70. Na ndio maana katika taarifa yake alisema ni almost tumefanikiwa kuingiza umeme katika grid ya taifa, ambapo ni sehemu ya uzalishaji, kuna sehemu ya usafirishaji, alafu kuna sehemu ya usambazaji. Na hapa alituambia kabisa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85 ya tatizo la umeme kupungua katika nchi yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Na sisi kwa upande wa chama tunajiandaa kuja na ripoti kamili ya kazi inayofanywa na Daktari Samia pale ambapo tutaona kile ambacho amekielekeza kimetekelezwa, na tutawaambia Watanzania. Mimi na uhakika ni rais na mwanamke wa kwanza katika bara letu la Afrika anayekwenda kuvunja rekodi ya kuipatia taifa lake umeme wa hakika, na rekodi hii itasumbua sana mataifa mengine duniani. Lakini swali lako la tatu ambalo umeuliza, tumeenda kwenye ziara, tumesikia wananchi. Ndio fursa walioipata CCM. CCM imewapa wananchi kusema kile ambacho kinawakera. Kama alikuwepo wa ardhi, kama alikuwepo wa kutekwa, kama alikuwepo wa kama aliyekuja pale mtoto wake amelawitiwa, kama aliyekuwepo wa kudhulumiwa kwenye biashara zake, kila mtu amepewa nafasi na fursa ya kusema. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu chama hiki ni chama cha wananchi. Kama wananchi hawawezi kusema kwa chama chao, wakasemee wapi? Sisi tukiyapokea yote, ndio pale tulikuwa tunamtafuta mwenye sekta husika, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni nani. Na ndio maana nimetoa taarifa hapa ya kwamba ripoti yetu isingekuwa hii misiba miwili na watatu wa mjumbe wa kamati kuu yetu, maana yake tungeshamaliza. Kwa baada ya misiba kutokea, mambo yakawa yameingiliana, ratiba zikawa zimevurugika, lakini timu iko inaandaa na tutampelekea mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tutampelekea katibu mkuu wetu, na watatoa maelekezo mahususi kwenye maeneo husika, yale ambayo sisi kwenye nafasi yetu hatukuweza kuyapatia majibu. Naunganisha kwa ndugu yangu ya kwamba anataka kujua hata Alhaji imefikia wapi. Niwashukuru sana Wasafi, waliposti mpaka na picha zake akiwa yuko shule na t-shirt yake na mpaka amevaa na sweta lake na nini, lakini walionyesha pia walimpeleka mpaka benki mkuu wetu wa wilaya pale Kigoma mjini. Afanya kazi nzuri, na ramani ya nyumba imeshakamilika, wanamalizia hatua za kukamilisha hati, kwa sababu hatutaki tena mambo ya kusema jenga hapa alafu baadaye waseme tuta process hati. Inawezekana kesho watu wema wakawa hawapo, wakaja watu wengine wakasema ulijenga kwenye eneo fulani. Hatutaki kuwa sehemu ya uharaka unaoenda kuondoa haki ya mtu baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo yote haya mnayoyauliza yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema Sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wana habari, mimi naulizeni. Mnataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake, Sasa naambia basi na nyinyi amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliowakusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliowakusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu, waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima mtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa bana watendaji watoe majibu kwa wananchi kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe ni mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi? Ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta yani, wakasema kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani uelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu ajenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy mara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye, anasema unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyo ajabu bana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi akisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio nasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika, watapata majibu yao. Wao wabaki kusema tu leo hiki kesho kile, na Nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila la heri kwenye mikutano inayoendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji star pia. Hata walivyokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa na huo uhuru, mwenyekiti wetu wa chama, anatumia maneno ya kebei, ya dharau, haina hata heshima kwamba mwenzenu mbona anawastahi, hajawahi kuwajibu, hajawahi kutuba, sababu vijana wake tuko wengi tu. Na mimi nawaambia kadiri ya namna wanavyofanya siasa zao, wakizifanya kuwa mbaya, watafanya wengine wavumilivu nao washindwe kufanya nini? Kuwa wavumilivu. Lakini wakifanya siasa za ushindani, weka hoja, si tuweke hoja. Na ndio maana nimesema mwaka huu sisi tuna season 5. Episode 1 season 3 imeisha, tutaingia season 2, tutaenda mpaka 5. Nao wapange za kwao. Alafu tutakutana barabarani, tutashawishi watu, kila mtu atapata watu wake. CCM oye. Nimalizie tu kwa kusema hili eneo la kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi ni jambo endelevu. Ndio msingi wa chama chetu, na siku zote nasema Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la wanyonge na sauti ya Watanzania. Kitaendelea kusimamia haki za watu wote bila kubagua na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati. Baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu niseme jambo langu la mwisho. Sasa Marwa hapo, kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani. Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama, huoni kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli? Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano huu uko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake. Imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hatajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, namba ya mwenyekiti wa mkoa wa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kamuuliza, samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli, au ni kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na ni busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute wasiklipu. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu kwa sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeeleweka vizuri ndugu zanguni? Mmenielewa eh? Nafikiri hata wanaosikiliza huko ambao wamemtafuta Marwa nao watakuwa wameelewa, si ndio? Mambo ya siasa bana. Unaweza kuchomekea tu kitu hiko sasa unajua. Lazima utambue pia misingi ya habari. Hapa penyewe mimi nimeongea mambo mengi. Anaweza akata mtu kwa kipande akapeleka, alafu mheshimiwa unasemaje? Sasa kama kichwani na yeye unakuta kama wale ndugu zangu kule kuna phobia inaendelea sasa karuka nayo, alafu mnajikuta mnaanza kushangaana tena. Sasa kwani uko na maana gani? Mimi sasa mbona kuniuliza? Sasa mimi niliona tu. Basi samahani, umeshaharibu image ya jambo husika, si ndio? Ndugu zanguni, jambo langu la mwisho ambalo hili linatokana na msingi Wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu na matakwa na mahitaji ya hali ya sasa. Itakumbukwa kuwa mama yetu mpendwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa mstari wa mbele kulipatanisha taifa, kuleta faraja na matumaini, lakini pia kumsikiliza kila mtu na kumpa nafasi ya kushiriki katika kujenga Tanzania yake katika sekta yake bila kujali kipato, elimu, nafasi wala dini na kabila lake. Lakini sambamba na hilo, mtakumbuka kwamba ziara yetu hii imeibua mambo mengi na kuonyesha kiu ya wananchi kuongea na viongozi wao na kupata faraja pale ambapo wanapopata nafasi ya kukutana na viongozi wao na kupata majibu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa alionyesha kuumia na kuhuzunishwa na kifo cha mzee wetu na kufika hatua ya kufananisha ya maktaba imeungua moto. Moja ya jambo ambalo mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi alilifanya katika utawala wake akiwa rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, aliamua kutenga siku moja kwa mwezi kuja hapa Lumumba na kuwapa nafasi wananchi ya kuwasikiliza mmoja mmoja. Ni nafasi adimu na ni nafasi ya kipekee ya kumua mkuu wa nchi kuamua kufanya hivyo. Kwa kuwa mama yetu na mpendwa wetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa masikilizano, na kwa kuwa ametuelekeza sisi kama chama katika nafasi yetu ya kwenda mikoani na kuwasikiliza wananchi na wale tunaoweza kuwapatia majibu, kwa mapenzi yake ameamua na kulizia kutenga siku moja kwa mwezi kuja katika ofisi zetu za Lumumba ama Dodoma, ikimkuta yuko Dodoma, ama Zanzibar, ikimkuta yuko Zanzibar, kuwasikiliza wananchi bila kujali kipato, elimu, fedha, kabila, ukoo wala connection. Ameamua kufanya hayo akiwa na maana kubwa nyingi, lakini tatu kubwa leo niziseme. Moja, kudumisha na kuzidisha kwa vitendo ya kwamba anataka viongozi aliowateua wasikilize na kutatua kero za wananchi. Kwa mwananchi atakayepata nafasi ya kumuona Daktari Samia na mwenyekiti wetu wa chama katika ofisi zetu za chama Dodoma, ikiangukia Dodoma au Dar es Salaam au Zanzibar, atamweleza kama alienda kwenye ofisi ya serikali na akupatiwa majibu, ili ajue watendaji wake kama wanafanya kazi au wanakula mshahara bure. Sababu ya pili ni ya kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa na utamaduni huu wa kuwasikiliza wananchi, na kwa kuwa yeye ni mwanafunzi wake ameamua kufanya kwa vitendo yale mema mengi ambayo mzee wetu na hayati Ali Hassan Mwinyi aliyafanya. Lakini jambo la tatu, kwa mujibu wa ilani yetu ya chama chetu na katiba yetu, imetupa nafasi ya kutumia vyeo vyetu kwa manufaa ya wengine. Daktari Samia ameamua kukitumia cheo chake kupata nafasi ya kuongea na mwananchi mmoja mmoja. Kwa pamoja na ziara ambazo tutazifanya sisi wasaidizi wake katika chama, yako yale ambayo tutamletea moja kwa moja, lakini mwananchi atakayetaka kumuona katika hiyo ratiba atakayokuja kuitangaza atalazimika Kuwa na taarifa ya kula alikokwenda, alafu jambo lake alikupatiwa majibu. Kama mnakumbuka hapa msingi wa mwanzo nimesema watu wengi wanasikilizwa au wanasikiliza lakini hawatatui. Daktari Samia anataka watendaji wa serikali waliopewa nafasi watatue kero za wananchi wao. Nyinyi wote tuenda ziara, mmeona kero nyingi zinatatulika na zingine ni jambo la mawasiliano tu, lakini ugumu wa upatikanaji wa watu katika ofisi zao, kuto kuchukulia uzito shida za wananchi, kuendekeza rushwa wengine na uzembe, imefanya mlindikano wa malalamiko na maumivu ya wananchi yawe makubwa wakati wangeweza kuyatatua kwa wakati. Kwa salamu kwa watumishi. Sasa umefika wakati mzuri ambao Mungu aliupanga. Wewe ulioko ofisini ambaye mwananchi unamdharau, atakapofika kwa Daktari Samia akasema ya kwamba nilienda kwenye ofisi ya fulani, hakunipokea, alinifungia mlango, alinitoa, nilienda kwa fulani akanipa majibu haya, kiama kinakugongea mlangoni kwako. Asanteni na Mungu wangu awabariki.